Kuwa na zoezi la uzinduzi wa upimaji wa afya ya udongo ngazi ya mkulima. Tumefanya jambo hili leo kwa niaba ya mikoa sita ambayo itakuwa ni Katavi, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa hiyo kila mkoa tutapima udongo, afya ya udongo vijiji 100. Na katika kila kijiji tutachukua sampuli za mashamba ya wakulima 25. Mwisho wa siku ni kwamba hatimaye mkoa utaarifiwa hali ya afya ya udongo wa eneo lake, lakini ripoti ile ya mkoa inaanzia ngazi ya kijiji. Kwenye kila kijiji, baada ya upimaji wa udongo, watapewa matokeo ya udongo kwa wakulima wale wawasilishi wa kile kijiji. Kwa hiyo mkulima ambaye yuko shamba ambalo liko jirani na Msola, basi anajua kwamba sisi wote tunatumia maelekezo ni haya. Na mwisho wa siku, siku ya kuondoka kwenye kijiji ni kwamba tutakuwa na wakulima wote wa kijiji watapata tena ripoti ya udongo, ya aina za udongo pale kwenye kijiji, mapendekezo ya aina ya mbolea na kiwango cha kuweka. Kwa hiyo tayari itakuwa ni elimu. Lakini nje ya hayo watapewa tena kulingana sasa na matokeo ya udongo, ya afya ya udongo. Wataambiwa mazao mengine mbadala. Kama walizoea kulima mahindi na alizeti, wataambiwa kuna wanaweza kulima mazao ABC ili waende. Sasa nini maana ya zoezi hili? Zoezi hili lengo lake ni kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao yoyote yale kwa eneo. Haiwezekani leo hii wakulima kuanzia Tandahimba mpaka Karagwe wanatumia mbolea aina moja kupandia DAP. Hicho kilimo hakipo kwa sababu afya ya udongo inatofautiana. Kwa hiyo faida ya kwanza ya zoezi hili, moja, kwanza kumpa taarifa mkulima kuhusiana na uhalisia wa udongo wake, afya ya udongo wake, lakini pia kuipa taarifa halmashauri na mkoa kuhusiana na hali ya rutuba ya udongo kwenye mkoa wake, lakini pia kuipa taarifa Wizara ya Kilimo. Taarifa hizi zote hizi ni mali ya serikali. Mwisho wa siku, ripoti ya Ruvuma, ripoti ya Katavi, ya Kigoma, ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara itakwenda wizarani. Wizara itajua sasa hali ya afya ya udongo ni namna gani. Faida ya pili, wakulima watatumia mbolea kulingana na mahitaji ya zao na afya ya udongo eneo lao. Sasa hiyo inakuja ni kwamba itamuongezea kipato. Sasa hivi hali ilivyo, mkulima anatumia mbolea kulingana na maelekezo sahihi ya bwana shamba, bibi shamba, lakini apate mazao aliyokusudia, kwa sababu ametumia mbolea ambayo haitibu mapungufu ya udongo wake pale ulivyo, ya rutuba yake, na pia haikubaliani na mahitaji ya zao husika. Kwa hiyo faida ya tatu ya zoezi hili ni kwamba huko ndiko tunakotaka kuendelea. Sasa hivi ukitoa ripoti kwa wawekezaji, mimi mkoa wangu wa Ruvuma nina eneo la hekta 8,000 zinafaa kwa kilimo. Swali la kwanza atakuuliza vipi kuhusu afya ya udongo? Huko ndo tunakoelekea. Kwa hiyo ni zoezi muhimu na tunafanya hivi bure katika kusaidia wakulima wa Tanzania.
Naitwa Margaret Mchomvu, ni mtafiti lakini ni meneja wa shughuli za usambazaji teknolojia, biashara na mahusiano wa TARI. Niko makao makuu Dodoma. Kwa uzinduzi wa leo wa huu mradi wa OCP kuhusu afya ya udongo, sisi TARI tumeupokea na tuko tayari kufanya kazi na OCP kwa sababu TARI ina vituo vyake vya utafiti katika mikoa yote ambayo OCP wanafanya kazi. Na sisi jukumu letu kuu litakuwa ni kuweza kupima afya ya udongo pamoja na kutoa ushauri. Na tukipima afya ya udongo tunatoa matokeo na tunatoa ushauri kwa wakulima ambao maeneo yao yamelimwa, lakini tunatoa pia elimu kwa mabwana shamba wote wa yale maeneo. Baada ya kutoa ile elimu kwa mabwana shamba, tuna jukumu pia la kuweza kutoa elimu ya kanuni za kilimo bora, kwa sababu afya ya udongo peke yake haitoweza kuleta tija kama kanuni nyingine za kilimo bora hazitaweza kutumika. Na hii tu inawezekana kwa sababu TARI imeundwa katika muundo ambao ina idara ya utafiti na ubunifu. Kwa hiyo ndiyo itakayoshughulika na shughuli za kufanya utafiti na kupima afya ya udongo, lakini tuna idara ya usambazaji au uhaulishaji teknolojia na mahusiano.
Idara hii ndiyo itakayohusika na uhamasishaji pamoja na usambazaji wa matokeo ya huu utafiti kwa wadau wengine, hususan wakulima ambao hawakushiriki katika lile zoezi la awali la kupima udongo. Sasa matokeo haya yatasaidiaje wananchi na taifa la Tanzania kwa ujumla? Matokeo haya yatasaidia kwanza, mkulima atajua afya ya udongo wake. Kwa hiyo itampelekea kupunguza gharama za kutumia mbolea ambazo hazihitajiki katika lile eneo, na pia itampunguzia mkulima mzigo wa kuongeza eneo badala ya kuboresha eneo lililopo. Pia serikali itakuwa sasa inaagiza mbolea kulingana na mahitaji sahihi, kwa sababu unapoagiza mbolea wakati hujui itatumika wapi, itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tutaagiza mbolea kulingana na usahihi wa matumizi yake. Na kwa sasa hivi sisi TARI tunasema kwamba kilimo kisicho na tija na kilimo cha mazoea sasa basi.
Yakikosa rutuba, yaani ina maana kwamba vile viini lishe vile zile elements zisipokuwepo kwenye udongo, yaani mkulima asipoweka asiporudishia hizo nutrients, maana yake ni kwamba hata mimea itakosa hizo nutrients itakosa, na hata binadamu sasa atakapokula yale mazao naye atakuwa na upungufu wa hivyo vitu, na sasa akipata upungufu ndio matatizo sasa ambayo yanaanza kama udumavu na kadhalika na kadhalika. Sasa TARI Uyole tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Tumejipanga kwa kuwa na wataalamu waliobobea katika hiyo sekta ya upimaji udongo.
Naitwa ndugu Frederick Crispin Mlowe, ni mtafiti mkuu wa udongo, natokea Taasisi ya Utafiti Kilimo Uyole. Tunashughulika na upimaji wa afya ya udongo katika nyanda za juu kusini, mikoa 7. Kwa hivi leo tuko mkoani Ruvuma kufanya uzinduzi wa upimaji wa udongo kutambua afya ya virutubisho vilivyomo katika udongo ndani ya mkoa huu wa Ruvuma ambao una wilaya 5. Katika zoezi hili tutafanikisha kutambua mambo makuu yafuatayo. Moja, tutatambua viinilishe, yaani virutubisho vilivyopo katika udongo na manufaa yake katika mazao mbalimbali yanayolimwa ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini la pili, tutambua uwepo wa ustawi mazao mbalimbali katika maeneo haya. Yote haya yanaenda sambamba na utambuzi wa afya ya udongo na kujua suitability, ni mazao gani yatastawi katika baadhi ya maeneo ambayo huenda yamesahaulika au yanalimwa lakini tija yake inashindwa kufanyika vizuri. Lakini kupitia zoezi hili tutatoa mapendekezo stahiki ya mazao gani katika kanda mbalimbali za ekolojia ndani ya mkoa wa Ruvuma yaweze kulimwa. Lakini la mwisho tutatoa mapendekezo yatakayoweza kusaidia kampuni za mbolea, wazalishaji wa mbolea waweze kutumia utafiti huu wa upimaji wa virutubisho na kutambua ni aina zipi za mbolea zitakazofaa katika mkoa wa Ruvuma kwa mazao mbalimbali ya mkoa huu. Ndugu mtangazaji, katika upimaji huu tunatumia njia kuu mbili za kisasa. Njia ya kwanza ni njia ya mionzi ambayo inakava eneo kubwa zaidi ya 80% ya sampuli za udongo. Lakini njia ya pili ni njia ya kimaabara, maabara ambayo inaitwa wet chemist, maabara ambayo tumeizoea. Hii inachukua jumla ya 20% ya jumla ya sampo zote ambazo zitafanywa kazi. Na nini kinaenda kufanyika? Kinachoenda kufanyika ni utambuzi wa virutubisho vyote vya msingi ndani ya udongo na kutolea mapendekezo stahiki kwa maana ya mbolea ili tuweze kuzalisha kwa tija. Kwa hivi sasa tumekuwa na kilimo cha mazoea. Kilimo cha mazoea ni zile mbolea ambazo zipo katika masoko zinatumika isivyo sahihi, kwa sababu ili uweze kujua virutubisho vya udongo Vinavyokosekana katika udongo wako na uweze kutoa mapendekezo ya matumizi sahihi ya mbolea, ni lazima zoezi hili liwe limefanyika kabla. Lakini kwa sasa tunatumia blanket recommendations, Yaani mapendekezo ya jumla, na aina kuu za mbolea ni mbili tu ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu na tumeshindwa kutoa tija. Moja ni mbolea za urea kwa ajili ya kukuzia, na mbili ni mbolea ya DAP au mbolea ya TSP au mbolea za kupandia. Sasa mahitaji ya mmea ni zaidi ya virutubisho 13. Mbolea hizi mbili nilizozitaja zinachukua virutubisho viwili tu, yaani kirutubisho cha P na kirutubisho cha N. Kwa hiyo hii inapelekea sasa mmea kukosa baadhi ya virutubisho vingine na matokeo yake tija tunashindwa kufikia. Mathalan, katika mazao makuu yanayolimwa mkoa wa Ruvuma, zao la biashara la kahawa, huwezi ukaweka mbolea ya DAP peke yake au mbolea ya urea peke yake bila kuweka mchanganyiko wa kirutubisho kinachoitwa boroni ambacho kitakusaidia kuzuia abortion ya flowers au abortion ya fruits, yani kudondoka kwa maua au kudondoka kwa lile tunda lililozalishwa, kwa sababu kinachosaidia lile tunda lililozalishwa lisidondoke ni uwepo wa kirutubisho hicho ambacho ni cha muhimu katika hilo zao la kahawa. Vile vile ukija katika maeneo yanayolima mpunga, mpunga unashindwa kutengeneza mapacha ya kutosha ili upate tija inayopendekezwa na wataalamu ya uzalishaji wenye tija kubwa mpaka gunia 40 mpaka 45 katika eka moja bila kuwepo na kirutubisho cha sulfa ambacho katika zile mbolea mbili za awali nilizozitaja, yaani mbolea ya urea na mbolea ya DAP, virutubisho hivyo havimo. Kwa hiyo mbolea ya sulfa ni lazima iwe imechanganywa katika mbolea nyingine, hicho kirutubisho, ili ile uzalishaji wa zao la mpunga wakati bado uko katika steji ya chini ya ukuaji uweze kuongeza mapacha, Kwa jina la kitaalamu wanaita tillers. Sasa haya yote yanakosekana, matokeo yake tunashindwa kupata tija tunayoitaka.
Hizi tafiti zimeonyesha kwamba tukiendelea na huu utaratibu wa kupanua maeneo makubwa zaidi ya uzalishaji, basi kulingana na hali ya binadamu tuliopo duniani sasa, tunahitaji zaidi ya dunia moja na nusu ili tuweze kukidhi haja ya mahitaji ya binadamu. Kwa hiyo malengo mapana ya huu mradi ni kusaidia kwamba binadamu aweze kuzalisha chakula kikubwa ndani ya eneo dogo, apate kipato kidogo, ili dunia tulionayo iweze kukidhi mahitaji ya huyu binadamu.